Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho ya Jumamosi ya tarehe 19 mwezi huu wa 11 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Niko na ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Masau Bwire aweze kutuambia maandalizi yao yakoje kuelekea mchezo huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Masau, kwema?
Tunamshukuru Mungu, hatujambo, tuko salama. Nimekumbwa na misiba mizito ya mfululizo takriban mitatu. Kwa hiyo kwa kweli imeniweka kwenye simanzi, majonzi, lakini yote tunamshukuru Mungu kwamba mapenzi yake yatimizwe. Ya, tupo tunaendelea na majukumu mengine. Ya.
Pole sana ise.
Asante sana, asante sana.
Sawa, umerejea kazini, majukumu mengine yanaendelea huko. Tunajua kesho mna kibarua, mnakwenda kumkabili Simba Sports Club. Maandalizi yako vipi huko?
Ya, maandalizi tumeyafanya ya kutosha, tukielewa fika kwamba tuna mchezo wenye ushindani, mchezo mgumu, mchezo ambao utaleta heshima kwa kikosi chetu pale ambapo tutakuwa tumepata matokeo chanya, lakini mchezo ambao unaweza ukatuweka sehemu mbaya pale ambapo tutapata matokeo hasi. Sasa kwa kuyatambua haya, tumejipanga na tumejiandaa. Siku za karibuni, baadhi ya watu wameona yale makali ya Ruvu Shooting, ule uwezo wa kikosi chetu kwamba pengine msimu huu ni butu sana. Sasa kwa kuwahakikishia na kuwaaminisha ya kwamba zilikuwa ni changamoto tu za kawaida, tunataka tuanze na Simba kesho. Simba ni moja ya timu ambazo zinaaminika sana kwamba ziko vizuri, wanafanya vyema, na si tu katika ligi ya Tanzania bali Afrika pia wako miongoni mwa timu chache zenye ubora. Sasa unapopenya, unapopata matokeo chanya kwa timu kama Simba, lazima heshima yako itapanda. Kwa hiyo mchezo wa kesho na matokeo yake tunahitaji uwe sehemu ya morali kwa vijana katika michezo inayofuata, na pengine wengine kuwaogofya wanapoingia uwanjani, wajue wanakwenda kucheza na timu ya aina gani. Kwa woga huo, kutokana na matokeo tutakayoyapata chanya dhidi ya mchezo wa kesho na Simba, basi iwe rahisi sisi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwatoe hofu, niwatoe mashaka wadau, wapenzi na mashabiki wetu kwamba kesho tunakwenda kushinda. Maandalizi tuliyoyafanya ni makubwa. Simba wana wachezaji wenye majina, wachezaji ambao wamecheza ligi tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Lakini Ruvu Shooting tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza mpira. Wana wachezaji wenye majina, tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza mpira.
Huo ndo tofauti wenu.
Huo ndio tofauti tulionao kati yetu sisi na Simba. Sasa kama wao wana wachezaji wenye majina na sisi tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza mpira, nadhani kwa wale wanaobeti wameshaona wapi pa kupeleka ushindi.
Masau, kwa msimu uliopita 2021 2022 tulikuwa tukizungumza na wewe ukiwa unatuambia mara kadhaa hivyo hivyo mnapokwenda kukutana na Simba kwamba lazima mtaondoka na ushindi, lakini mwisho wa siku Simba wanaondoka na ushindi. Kwa msimu huu kipi ambacho kinakupa ujasiri mpaka unasema kwamba mnahakikisha mnakwenda kuanza kuchukua alama tatu kwao Simba siku ya kesho?
Wahenga walisema ya kale hayanuki, kipya kinyemi. Na siku zote ukichukulia historia ya nyuma ukatembea nayo kwamba mwaka jana nilifanya hiki na mwaka huu kitafanyika hiki, utakuwa unakosea. Tumeangalia ni wapi tulipojikwaa, tumetengeneza, tumerekebisha. Kikubwa ambacho tunataka tukifanye katika mchezo wa kesho, Ni kuonesha marekebisho hayo, kuonesha kwamba sisi tunao uwezo wa kucheza na timu yoyote popote na tukapata ushindi. Sasa pale ambapo watu wanaona ni pagumu, sisi hapo ndipo tunataka tuone ni pepesi, na kupitia hapo watu watuamini katika uwezo. Usipomfunga Simba, usipomfunga Yanga, usipomzidi kiuwezo katika kucheza mpira wenye kufurahisha na kuburudisha watu, bado hautaonekana kwamba upo katika ulimwengu wa soka. Sasa sisi tumeaminika na Watanzania kiasi cha kutupa jina la Barcelona ya Bongo. Ni Barcelona kweli. Mpira ambao tunaucheza kila mmoja anaupenda na anaufurahia. Sasa tunahitaji kesho waupende, waufurahie na tupate matokeo chanya. Inawezekana, hakuna ugumu pale Msimbazi. Haupo ugumu huo watu wanaofikiria. Sisi tuna hakika kwamba kwa uwezo tulio nao kesho tunakwenda kufanya jambo, na wala watu wasisite. Wengine wanaweza wakapuuza, wakadharau, wakaona kwamba tunaongea tu, ni vitu tu tumezoea kuvitamka, na tukitamka pengine hivi tunakwenda kufungwa. Sasa nasema hilo halitakuwepo. Tumechoka na matokeo hasi mfululizo. Tumepoteza mechi takriban 4 mfululizo, kitu ambacho si chepesi na rahisi kwa Ruvu Shooting. Mimi nina hakika kabisa kabisa vijana wako tayari, vijana wamejiandaa, vijana wameandaliwa, vijana wamewiva. Kesho ni kumaliza tu kazi. Kwa wale watu wa Msimbazi, tunawaheshimu, tunajua uwezo wao, lakini niwaambie tu ya kwamba kesho wasije na matokeo yao mfukoni, wasije wamebeba matokeo yao mkononi hivi, wataumbuka, watadhalilika, wataaibika, watashindwa kutembea barabarani, watajifunika vilemba wakati ni wanaume. Sasa hilo tunakwenda kulifanya kesho kuhakikisha kwamba heshima ya Ruvu Shooting inarejea.
Masau, unaonekana umepania sana msimu huu kuanza na Simba Sports Club. Msimu uliopita Masau, tulikuwa tukizungumza na wewe wakati Ruvu Shooting ikiwa haifanyi vizuri sana, ulikuwa unasema kikwazo kikubwa na kilichokuwa kinachangia ni kwamba wachezaji wengi walikuwa wapo kozi, lakini tuna imani sasa hivi wamerejea. Lakini pia nikiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka sasa hivi mmecheza michezo 12 Masau, mmeshinda michezo mitatu, mmetoa sare michezo miwili na mmepoteza michezo 7 mkiwa na alama 11 kwenye msimamo, nafasi ya 13. Tukiangalia Simba Sports Club ambao mnakwenda kucheza nao wako katika nafasi ya 3 kwenye msimamo. Wamecheza michezo 11, wameshinda michezo 7, wametoa sare michezo mitatu na wamepoteza mmoja na wana alama 24. Tukitoa hapo tofauti unapata alama 13 ambao nyewe kwenye msimamo ndio nafasi ambayo mpo hiyo. Bado changamoto hii inasababishwa na nini?
Ya wachezaji wetu hao uliowatamka ni kweli walienda kozi wamemaliza, lakini bado hawajarejea kikosini. Ndio sababu hujamsikia Zuberi Dabi hayupo, hujamuona Babunyo akiwa langoni akisaidiana na hawa waliopo, hujamuona Mtui akicheza. Tunao takriban wachezaji 7 ambao bado wako nje, walikuwa kozi wamemaliza, lakini bado hawajarejea ndani ya kikosi. Tuna imani kwa taratibu zinazofanywa na wakubwa zetu wa kijeshi, vijana hao watarejea na watakuja kuungana na wenzao kwa sababu usajili wao ulifanyika na ulikamilika. Lakini wachezaji tulio nao nje ya hao bado tuna hakika wanao uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa na tukapata matokeo kwa kikosi chochote. Mmoja leo aliniuliza kwamba ukiambiwa Simba na Yanga kwa sasa nani unaona ucheze naye itakuwa rahisi? Nikawaambia nitafurahi sana kama hizo timu zote mbili zitaungana, wapate timu moja, Simba na Yanga, wachukue wale wachezaji ambao wanawaona hawa ndio wenyewe, watengeneze timu hii, halafu waje wakutane na Ruvu Shooting,
Simba na Yanga, Barcelona Bongo acheze nao.
Barcelona ya Bongo. Bado tutaonyesha umahiri mkubwa na pengine Watanzania watatuamini Kwamba kweli hawa jamaa wamedhamiria. Kikubwa ambacho tunaomba kifanyiwe kazi ni yale mapungufu katika maeneo fulani fulani, mapungufu ya kiusimamizi, mapungufu katika kutafsiri sheria 17 za mpira. Mapungufu haya kwa baadhi ya michezo na baadhi ya waamuzi yamelalamikiwa sana sana na wadau wa mpira, na kwamba haya yanaweza yakarudisha nyuma maendeleo ya mpira wetu Tanzania. Ya doa mamlaka na taasisi zinazosimamia mpira, ambapo viongozi wake tunaona wana dhamira ya kweli katika kuleta maendeleo ya soka ndani ya nchi yetu. Lakini kama eneo moja linakwenda kinyume cha utaratibu, linakwenda kinyume cha matakwa ya kisheria, na tukapata matokeo ambayo hayakuzingatia utaratibu wa sheria zinazotuongoza, inakuwa ni shida kubwa. Inavunja nguvu vijana, inakatisha tamaa na inarudisha nyuma ushindani. Kwa hiyo haya yakisimamiwa, yakafanyiwa kazi kikamilifu, na kila mmoja akatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria zilizopo, kanuni na taratibu, Ruvu Shooting sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, wala msingekuwa mnasema mbona mko huku hivi na vile. Tunakuwa na uhakika kwamba tunakwenda kushindana, uwezo wetu utatupatia ushindi na hatimaye malengo yetu ya kuchukua ubingwa wa soka Tanzania yaweze kutimia.
Lakini kwa namna ambavyo ukiangalia hizo takwimu na ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, kuna namna yoyote ambayo mnaathirika na msimamo huo?
Unajua unapokuwa katika nafasi ya 10 na 13 tuliyopo hapo, sio nafasi nzuri katika watu wanaopambana, wenye malengo, wenye lengo la kufanya vizuri, wenye mitazamo ya mafanikio makubwa ya kisoka huko mbeleni. Ni nafasi ambayo haitii moyo, nafasi ambayo haihamasishi. Na ndio sababu tunasema mchezo wa kesho tutapigana, tutapambana, tutaumiza watu ndani ya mioyo na roho zao kwa matarajio na malengo yetu na namna tunavyoona tunakwenda kufanya kwenye huo mchezo. Piga ua dakika 90 zilete mafanikio ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting.
Pengine mashabiki wanatamani kujua changamoto hasa iko wapi? Na umesema kikosi kiko vizuri, wachezaji wako tayari kupambana. Nini kinachokwamisha hapa katikati mpaka Ruvu Shooting wasipate matokeo mazuri kwa mechi kadhaa ambazo tayari wameshacheza?
Mambo ni mengi ambayo mengine si lazima kuyasema hapa hadharani, lakini yanafanyiwa kazi na tutapata suluhu. Lakini moja ya jambo ambalo ni la kitaalamu sana kutokana na benchi la ufundi kwa maelezo ya mwalimu Charles Boniface Mkwasa, ni kukosa umakini kwa vijana wetu, hasa safu ya ushambuliaji. Nafasi nyingi zinapatikana, zinatengenezwa, zinapatikana, lakini wanashindwa kuzitumia. Nadhani umekuwa shuhuda, mpaka penati tunakosa. Takriban penati 2 katika michezo miwili tofauti ambazo zingeweza kutupatia ushindi, wamekosa. Kwa hiyo hilo ni moja ya tatizo. Lakini kwa hakika kwa kipindi hiki baada ya mchezo ule wa mwisho kabla ya mchezo wa kesho, benchi la ufundi limefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba linafanya marekebisho katika safu zote, hasa safu ya ushambulizi, kuhakikisha mapungufu waliokuwa wanayaonesha, nafasi walizokuwa wanazipata wakashindwa kuzitumia. Sasa kupitia mchezo wa kesho hayo hayatakuwepo. Kwa hiyo kama wanavizia vizia Simba kwamba hawa watu hawajui kuzitumia hizo nafasi, wataumia sana kesho.
Wao katika upande wa uongozi umezungumzia vipi kuhusiana na wachezaji, ukiangalia morali yao ikoje kuelekea mchezo?
Ya kikubwa uongozi ni kutia hamasa, na tunashukuru kwamba mwenyekiti wetu Kanali Peter Elias Mnyani, lakini pia walezi wetu mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele, na si yeye tu, hata CDF mkuu wa majeshi ni miongoni mwa walezi wa timu hii. Wametia hamasa kuhakikisha kwamba kuelekea mchezo wa kesho, timu hii wanayoitazama inafanya vyema, inapata matokeo chanya, na vijana kupitia viongozi hawa wamehamasika pakubwa, na ndio sababu nakwambia wanavyoisubiria hiyo kesho, wanaona kama masaa yaendi. Wanataka kuonesha umahiri wao kwamba wao ni akina nani na wanafanya nini. Kwa hiyo uongozi umefanya kazi yao, wametia hamasa na vijana wameshika, wamehamasika na wameahidi kufanya mambo makubwa.
Mmewekea na bonus.
Masuala ya bonus sisi kwetu hayana shida. Bonus haina shida. Na sisi hatusubiri tu mpaka washinde wafanyeje. Sisi vijana wetu kwa sababu tunajua ndio kazi yao, ndio ajira yao. Bonus wanapata kila kukicha na maisha yao yako vizuri. Ni timu wanaita timu ndogo, lakini ukipeleleza, ukichunguza maisha ya wachezaji wetu yanaweza yakawa ghali, mazuri na bora kuliko hizo klabu za juu.
Masau Bwire.
Hakika.
Hata kule wa kule Mbande kule.
Hakika.
Wale wa Iriza.
Yaani hakika, iwe Mbande, iwe Msimbazi, iwe Jangwani, iwe sijui Eriti kule, wapi kote huko. Ukitulinganisha na sisi, ukitufuatilia maisha yetu, namna tunavyoishi, kwa kweli tunaweza tukajikuta tuko juu sana. Fanya tu utafiti, kutana na wachezaji wenyewe, zungumza nao, wanaishi kwa raha mstarehe,
Hawana wasiwasi wowote, hawabugudhiwi na mtu.
Hawabugudhiwi, haki zao, stahiki zao kwa wakati kabisa, na kazi wanayoifanya ni kucheza mpira, na sisi kama viongozi ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba kila hitajio lao wanalipata kwa wakati. Wacheze mpira bila mihemko, bila stress. Kazi yao, akili yao ielekee kwenye kucheza mpira kwa mafanikio. Na hilo ndilo tunalotaka tulione kesho, wakifanikiwa kupiga goli kadhaa ndani ya nyavu za wekundu hawa wa Msimbazi.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.